Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Na mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka tukave story ambayo imetokea kuhusiana na Harmonize. Tutazungumzia baadhi ya vitu ambavyo vime happen hivi karibuni, ambapo hapa tutazungumzia vitu kama vile kitu ambacho alichokuwa anataka kusema kwa sababu alikuwa aki promote sana kwa muda mrefu kwamba Tembo ataongea siku ya tarehe 23 Aprili 2020, ambayo ilikuwa ndo siku ya leo Alhamisi, ambapo na tayari ameshaongea majira ya saa 6 na alikuwa live kupitia media tofauti tofauti ikiwemo na pia kupitia ukurasa wake wa Instagram na YouTube channel yake. So ukiachana na hilo pia kitu kingine ambacho Harmonize amekizungumza au ambacho amekifanya ni kwamba kuna kitu kikubwa sana kinakuja katika management yake, ambapo kama unavyofahamu ni kwamba kwa sasa hivi Harmonize ana lebo yake inayokwenda kwa jina la Konde Music Worldwide, na katika Konde Music Worldwide bwana, kuna issue kubwa sana ambayo inakuja, lakini kwa design moja au nyingine ni kama vile kwa ajili hii hapa imekuja kwa ajili tu kama vile yani inaenda kama kureplay yani kurudisha mashambulizi kwa sababu ukitazama upande wa pili, nazungumzia upande wa WCB Diamond Platnumz, naye pia ameintroduce msanii wake, alitangulia kuintroduce msanii wake na kuna vitu ambavyo amevifanya na kiukweli kwa namna moja au nyingine vimemsababishia mafanikio makubwa sana. Namzungumzia Diamond Platnumz kumintroduce Zuchu kama usajili mpya pale WCB, yani msanii mpya kabisa katika lebo hiyo, na huku pia Harmonize akamtambulisha msanii wake anayefahamika kwa jina la Ibra, na yeye pia sasa kutokana na mafanikio ambayo amepata Diamond Platnumz kwa kupitia msanii wake Zuchu, na yeye pia kwa Harmonize, na yeye pia amemintroduce kwake na anafuata nyayo zile zile ambazo amezifanya Diamond Platnumz. So ukiachana na hilo pia tunataka pia tuzungumzie issue nyingine ambayo hii hapa ndo kubwa kabisa, ndo ningependa nayo pia nianze nayo. Nataka nizungumzie issue ya msanii Harmonize katika suala zima la kutoa ametoa album. Ni kwamba Harmonize katika suala zima la kutoa album yake ambayo inafahamika kwa jina la Afro East ambayo imetoka muda mfupi tu uliopita, ni kwamba albamu ile imekuwa na mafanikio makubwa sana sana sana, hususan kwa upande huu wa Tanzania, Afrika Mashariki na kwa upande mmoja au mwingine kwa Afrika kwa ujumla, kwa sababu tukizingatia kwamba kwa upande huu hapo wa Tanzania ni kwamba kuna wasanii wachache ambao wanafanya vizuri na wametoa album na album zao zikawa na mapokezi makubwa. Tukizungumzia kabisa, tukianza na swala zima la kulaunch album, kuna wasanii ambao wamelaunch album zao na zimepokelewa vizuri sana. Hapa nataka nizungumzie wasanii watatu, ambapo si mwingine bali ni Simba Diamond Platnumz Chibu Day ambaye yeye alitangulia kwa kulaunch album yake miaka michache iliyopita ambayo inakwenda kwa jina la A Boy from Tandale. Na akitoka Diamond akafuata Juma Jux. Jux naye pia alilaunch album yake mwaka jana ambayo album yake inakwenda kwa jina la The Love Album. Na msanii wa aliyetoa album hivi karibuni ni Harmonize. Lakini sasa tukija tukipima au tukitazama katika sekta ya upande mwingine, kwa sababu ukitoa kitu unategemea feedback. Sasa tukitazama katika swala zima la feedback au mapokezi au mafanikio ya albamu hizo, Harmonize kwa namna moja au nyingine ukipima uwezo na ile potential ambazo albamu hizo zinazo, tunaweza tukasema kwamba Harmonize yeye ndiye aliyeongoza zaidi katika mafanikio ya album. Kwa hiyo albamu ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Afro East imekuwa na mapokezi makubwa mazito na imepokelewa vizuri sana na imekuwa streamed zaidi katika baadhi ya platforms na imefanya vizuri mno. Hapa nikizungumzia platform hizo, ningependa kuzungumzia specifically platform moja ambayo inafahamika kwa jina la Audiomack, ambao ndio ambao kwa sasa hivi watu wengi sana wanatumia katika swala zima la kustream audio za music tofauti tofauti. So katika Audiomack tukianza na album ya Diamond Platnumz ambayo ilitoka miaka michache iliyopita ambayo inafahamika kwa jina la A Boy from Tandale. Albamu hiyo bwana ya Diamond Platnumz ni kwamba imekuwa imesikilizwa na watu takribani milioni 5 na elfu milioni 5 na laki 5, yani 5.51 au ndo watu walio sikiliza albamu hiyo ni milioni 5 kama na laki 5 hivi. Lakini albamu hii sasa ukizingatia muda ambao imetoka ni miaka kadhaa tayari imeshapita mpaka leo hii. Lakini tukija katika album nyingine ambayo ilikuwa launched pia mwaka jana, hii hapa ni The Love Album ya Juma Jux. Hii hapa bwana imetazama kwa na watu, imesikilizwa yani imekuwa streamed na watu milioni 5 na laki 4. So Hii hapa pia inaonyesha kabisa kwamba hii hapa kwa ukipima tu hapa haraka haraka ni kwamba Jux albamu yake imetoka mwaka jana na Diamond albamu yake imetoka takriban kama miaka 3 au 4 iliyopita. Kwa hiyo hapa inaonyesha kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine Jux anaweza kawa albamu yake ikawa imepokelewa vizuri zaidi kuliko ya Harmonize, lakini kuliko ya Diamond Platnumz. Lakini futika bovu ni hii hapa albamu ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Afro East. Afro East bwana imetoka miezi michache tu iliyopita, lakini mapokezi yake yamekuwa ni makubwa na ni mazito sana, kwa sababu ukitazama mpaka leo hii ndani ya miezi hii michache tu iliyotoka mpaka leo bwana ni kwamba Afro East ya Harmonize imeshasikilizwa au imekuwa streamed na watu zaidi ya milioni moja na laki, milioni 5 na laki moja, sorry, imekuwa streamed na watu milioni 5 na laki moja. Kwa hiyo hii hapo ukiipa kama mwaka hivi itakuwa imeshakuwa streamed mara nyingi zaidi. Kwa hiyo hii hapa inaonyesha kabisa kwamba mapokezi ya album ya Harmonize yamekuwa ni makubwa sana. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa upande wa Afrika Mashariki bwana ni kwamba album ya Afro East ya Harmonize imekuwa na mapokezi makubwa, imekuwa streamed zaidi katika mtandao huo wa Audiomack, na ni kiukweli hiki ni kitu kizuri sana na cha kujivunia, ni mafanikio makubwa sana kwa msanii kama Harmonize. Anaonyesha kabisa kwamba amekuwa na mapokezi mazuri zaidi, kwa sababu ukitazama hata albamu yake ndo kama hivyo imekimbiza zaidi ya albamu nyingine ambazo zimeshatoka muda mrefu kidogo uliopita kama Boy from Tandale ya Diamond Platnumz na pamoja na The Love album ya Juma Jux. So tukiachana na hilo, nilisema pia tutazungumzia issue nzima ya kitu ambacho amekizungumza leo Harmonize. Nataka tukave kidogo hiyo story. Ni kwamba kilichotokea bwana ni kwamba kulikuwa kuna kitu fulani hivi ambayo kina run sana katika mitandao ya kijamii, hususan katika page za Harmonize na management yake, ambayo ilikuwa anasema kulikuwa kuna issue ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana siku ya leo saa 6 mchana kuhusiana na kwamba ilikuwa inafahamika kwa hashtag ya kwamba Tembo ataongea. Watu wengi sana walikuwa wanataka kujua kwamba je, Tembo ataongea, je Harmonize, ukisema Tembo maana una refer Harmonize. Kwa hiyo watu walikuwa wanataka kujua kwamba je, Harmonize anataka kuongea nini? Basi moja kwa moja siku ya leo bwana, kupitia katika social media, social network tofauti tofauti, Harmonize bwana amesikika na amesema kile ambacho alichokuwa anachotaka kusema. So si kingine bali tu ni kwamba amepata dili, amepata donge nono, amepata endorsement deal, amepata brand deal. Tunaweza kusema hivyo ni kwamba amepata dili, ni kwamba kwa sasa hivi Harmonize atakuwa ni moja kati ya ni balozi, Harmonize atakuwa ni balozi wa benki kubwa sana hapa Tanzania, anazungumzia CRDB Bank. So katika hiyo ni kitu kizuri sana, ni hatua nzuri kibiashara katika swala zima la benki na swala zima la kuongeza pesa. Basi moja kwa moja hata management na yenyewe pia itakuwa kidogo imefurahi sana kutokana na issue nzima kama hii hapa bwana, kufanya biashara au kuingia kufanya endorsement pamoja na benki hiyo hapo kubwa kabisa Tanzania ambayo ina muda mrefu na watu wengi sana wanaifahamu ya CRDB. So that's it, hicho ndio kitu ambacho leo Harmonize alikuwa anakizungumzia, si kingine bali ni kuhusiana na yeye kupata dili hilo la kuwa balozi wa benki hiyo ya CRDB. So ukiachana na hilo pia tukasema kwamba nilikwambia kabisa kwamba mwanzoni tunataka pia tuzungumzie issue nyingine ambayo kidogo imegusa sana sehemu tofauti tofauti, lakini ndo hivyo vitu ambavyo vimehappen. Kwa hiyo cha msingi zaidi ni kwamba ukiwa kama mdau wa mziki wa Bongo Flava, ukiwa kama mdau wa Harmonize kwa ujumla, unazungumziaje hatua ambazo anazipiga Harmonize katika mziki wake? Ni msanii ambaye kiukweli kwa sasa hivi anafanya vizuri kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, ni kwamba albamu yake imepokelewa vizuri, amepata deals kibao, ukiachana na deal ambayo ameshawahi kuipata miezi michache iliyopita ya Twist. Sasa hivi pia amepata deal nyingine hii hapa ya sio ya kitu kingine bali ni ya benki. Kwa hiyo ni benki kubwa sana Tanzania. Sasa hivi bwana wameamua kufanya kazi na Konde Music Worldwide, wameamua kufanya kazi na Harmonize. Kwa hiyo Konde Boy kwa sasa hivi ukiwa ujue kabisa kwamba amekuwa ni balozi wa wa benki hiyo ya CRDB Bank. So dondosha maoni yako katika comment section, pia vile vile nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment nitakayokuwa naiona, na pia vile vile basi hakikisha kwa ajili ya kupata update nyingine kibao ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti, basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama ya nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montana. That's it. Your boy is out. Usisahau kusubscribe.